Ai wasaturadduna ila Allah, safari yetu hii Waislamu tunaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Wasaturadduna ila Allah alladhi la takhfa alayhi khafiya, Bwana ambaye kwake hakifichikani chenye kufichikana. Fayunabbiukum, mukirejea kwake katika uwanja wa hisabu, Allah atawapa habari bima kuntum taamalun, atawapa habari ya yale yote mliyokuwa mkiyafanya. Ai fayujazikum ala a'malikum, Allah atawalipa kwa mujibu wa matendo yenu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, malipo yatakuwa katika sura hiyo, na wala Mungu hatoangalia udhahir wa utendaji wa hayo matendo, bali Mwenyezi Mungu ataangalia matendo hayo uliyafanya kwa nia gani na kwa imani gani. Sawa eh? Tayib. Ndiyo maana Allah mtukufu akasema katika suratu Rum akasema faaqim wajhaka liddini, kama wewe unataka salama, kama wewe unataka mafanikio, kama wewe unataka kuongoka, faaqim wajhaka liddini, ielekeze dhati yako kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwamba Mwenyezi Mungu katika aya hiyo aliulizwa, waman najatu ya Allah, kuokoka, anayetaka kuokoka je? Anayetaka pepo je? Anayetaka kuokoka na moto je? Anayetaka kupata salama kaburini je? Anayetaka kupita salama kaburini je? Allah akajibu, faaqim wajhaka liddini, ukitaka salama dhati yako ielekeze katika mafunzo aliyokuja nayo Allah. Shikamana na mafunzo aliyoyaleta Allah kupitia mtume wake, ndipo utakapopata salama, sio mahala pengine popote. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Fayunabbiukum, Allah atawapa habari bima kuntum taamalun, kwa yale yote muliokuwa mukiyafanya katika maisha yenu ya dunia. Kwa hivyo wazee wangu, hapa katika dunia aliyepata umri mkubwa ataishi miaka 100, ataishi miaka 120. Tumpe nafasi aishi miaka 1000. Lakini angalia toka alipokufa Adam mpaka leo ameishi miaka mingapi katika barzakhi? Toka alipokufa kaka yetu nani? Kaka yetu Habil, mpaka leo ana miaka mingapi katika ardhi? Toka alipokufa Nuhu alaihi salam ana miaka mingapi mpaka leo katika ardhi? Kwa hivyo unaweza ukaona ile siku ya Kiyama watu watakapokuja kuulizwa mmeishi muda gani katika dunia, watu watatamka yauman au baadha yaumin. Tunaamini kama si siku moja, pengine haikufika siku moja. Kwa sababu gani? Iangalie tu miaka ya barzakhi. Sasa hii miaka 20, 30 ya uhai wetu, ya madaraka yetu, ya mali zetu, ya uchumi wetu, isikukoseshe na kukuweka mbali na taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maneno anayasema Shekhe Muhammad Mutawalli Shaarawi. Anasema nini mwana wazuoni huyo mkubwa? Kuna mambo ameyazungumza matano muhimu sana, lakini moja katika hayo mambo matano amesema, jitahidi sana kuwa macho sana, kuwa mwenye hima sana, kwamba kitu chochote katika dunia kisikuweke mbali na twaa ya Mola wako japo kwa sekunde.
Yani iwe dunia, iwe mali, iwe madaraka, iwe chochote kile, jitahidi sana isije kitu hicho kikakuweka mbali na Mola wako japo kwa sekunde moja. Kwa maana wakati wote ukiwa na mali zako, ukiwa na watoto wako, ukiwa na madaraka yako, lakini zingatia sana kwamba wewe na Mola wako hamuko mbali. Hilo ni jambo moja katika hayo mambo matano. Jambo la pili alisema, maisha yako yote, amali zako utakazozifanya, zifanye ibtighaa mardhatillahi, zifanye kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhana, usifanye kwa nia nyingine yoyote. Nia nyingine yoyote haitakusaidia, bali fanya ibtighaa mardhatillah. Wa qul i'malu. Aya hii husomwa sana katika hutuba za Ijumaa, kama kwamba aya hii inatoa ruhusa ya watu kufanya wanalotaka. Hii aya haikuwa sahihi katika hutuba za Ijumaa, kwa maana ya kwamba hii amri yenyewe wanaambiwa wale watu walioshinda, watu ambao hawataki kuishi na twaa ya Mwenyezi Mungu. Sio aya ya kuwahimiza watu wajenge wafanyeje, sio aya hii. Lakini kwa bahati mbaya imo katika hutuba zetu za Ijumaa aya hiyo, kama kwamba inawashajiisha watu kufanya makubwa katika dunia. Hii aya imekuja kuwahofisha watu, kama hamtaki kuishi na twaa za Mwenyezi Mungu, kuliimalu, fanyeni mnalotaka, lakini muelewe fasayara Allahu wa rasuluhu, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaona, atayadhihirisha mnayoyafanya, wa rasuluhu, na mtume wake atayaona mnayoyafanya, walmu'minuna, na waumini watayaona yale mabovu yenu munayoyafanya kwa vifichoficho. Eleweni, Mwenyezi Mungu atayadhihirisha mbele za watu na mtalipwa. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, na mtarejeshwa kwa Bwana mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya dhahir. Fayunabbiukum, alafu awape habari, bima kuntum taamalun, kwa yale yote mliyokuwa mkiyafanya. Baada ya aya hii tunarudi tena katika mnasaba wa wale wanafiki ambao walikuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kurejea kutoka Tabuk. Walikuja kuleta nyudhuru za uongo kama tulivyosoma katika aya ya 94, ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihim qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum. Kwa nini hatuwaamini tena? Kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatupa taarifa zenu, nyinyi siwo. Ndio Allah anasema wa akharuna, kuna waumini wengine sio wanafiki. Akharuna, kuna waumini wengine murjauna li amri llahi, wao wamecheleweshewa, wanangoja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafanywe nini? Wao kesi yao imeakhirishwa, iko mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanafiki hukumu yao ni ile ambayo tumeisoma katika ya'tadhiruna idha raja'tum ilaihim. Tunafahamiana. Wa akharuna, ay wa akharuna minal mutakhallifina, wengine katika waliobaki nyuma, muakharuna, wao wanacheleweshewa hukumu yao, ila an yadhhara amrullahi fihim, mpaka pale itakapodhihiri amri ya Mwenyezi Mungu kwa watu hao. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema watu wenyewe hao Kaabu bnu Maliki wa Muraratu bnu Rabii wa Hilalu bnu Umayya. Ukienda katika Riyadha Salihina, Kaabu bnu Maliki anasimulia kisa kirefu kinachohusiana na kesi yao ya wao kutokwenda katika safari ya Tabuki na namna mtihani walioupitia katika kipindi karibu mwezi miwili kasoro kidogo, ndiyo ilipoletwa toba yao. Kwa hivyo, wa akharuna, kuna wengine murjauna li amri llahi, wao wamecheleweshewa hukumu yao ikingojwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa lam yusari'u ila taubati wal i'tidhar, hawakufanya haraka kuleta toba wala kuleta nyudhuru za uongo. Wakanu min ashabi Badrin, na hawa walikuwa katika wale masahaba waliopigana vita vya Badiri. Tayib, fanaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuja agizo hilo la Allah Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake, akakataza bwana mtume an kalamihim, hawa wasisalimiwe, wasizungumzishwe, hata kama wakija katika barza za vijana wenzao watu wasizungumze nao. Madina nzima ikajua hivyo, na hata wageni wakija wakajulishwa hivyo kwamba hawa hapana kuzungumza nao mpaka itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na watu hawa. Ainaha, alikataza annabiyu an kalamihim, hawa wasisemezwe, wassalami alaihim, wala wasisalimiwe. Faswaru, wakawa wao murjaina liamrihi taala, wanangojelea amri za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ila an yatajawaza an sayiatihim, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowasamehe. Fahuwa taala wahdahu, yeye Allah peke yake, alladhi yataqabbalu taubata, ndiyo anayekubali toba, wayatubu ala alabdi duna ghairihi, na yeye ndiyo anayemsamehe mja, hakuna mtu mwingine anayepokea toba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Kaabu bnu Maliki hakuacha kwenda katika vita vya Tabuki kwa maana ya yeye ni mnafiki, hapana, uvivu tu. Murara bnu Rabii na yeye hakuwa mnafiki, uvivu tu. Na Hilalu bnu Umayya, hawa walipokuja wale wanafiki kutaka udhuru mbele za Bwana Mtume, alipoondoka akaja Kaabu bnu Malik. Kaabu bnu Malik akasema, ya Rasulallah, lau anni waqaftu amama ghairika, lau mimi ningelisimama mbele ya asiyokuwa wewe, kwa ufasaha nilionao na ufundi wa kuzungumza, naona ningeliokoka tu na ghadhabu na hasira zako, lakini mimi siwezi kusema uongo, sikuwa na sababu ya msingi iliyonifanya nisiende katika vita vya Tabuk. Kwa Mtume akamwambia, basi wewe inuka. Alipoinuka, wanafiki na watu wengine wajinga wajinga huko wakamlaumu sana, wakamwambia, ha, wewe wenzio umekwenda kuomba udhuru, Mtume kawakubalia, wewe umeshindwa kumwambia Mtume sababu yoyote ile, hata kama sio ya kweli. Akaambia hapana. Akauliza, kwani haya niliyosema mimi na yaliyonifika mimi, kuna yoyote katika maswahaba yaliyowafika? Ndio akaambiwa hao watu wawili. Akasema kupitia watu wawili hao mie kigezo changu. Taarifa baadaye ikaja, hawa watu wasisemezwe. Taarifa baadaye ikaja, hata wasikutane na wake zao. Ndipo alipokuja mke wa Hilal ibn Umayya, anamwambia ya Rasulallahi, huyo Hilali kabaki jina tu, sinaweza nikabaki kumuhudumia. Akaambia unaweza ukamhudumia, lakini Hilal asikukute.
Umefahamu eh? Siku karibu 50 mji wote umewainamia wao. Kaabu ibn Malik anasema fitina zilikuja, alipata mialiko kutoka kwa wafalme mbalimbali wa Kinaswara, wanamwambia usisumbuke, dunia hii bwana sio kukaa Madina tu, ama uje kukaa huku tena, nitakuweka karibu yangu mimi, utakuwa mkubwa. Akasema huu nao mtihani mwingine. Ushafahamu eh? Sisi katika dunia hii ukiona sehemu moja unakerwa kerwa unahama eh? Mwanzo uliwatukana huku, ukiona huku kidogo kuna shida shida unahama, unageuka unakwenda kuwatukana hawa uliokuwa nao mwanzo. Yaani mtu kama huyo, ingelikuwa sisi akili zetu zinafanya kazi, alikuwa hastahiki hata kusikilizwa, kwa sababu si mtu wa maana. Leo katoka huku kawasaliti wenzake, kesho anatoka kule anawasaliti wenzake, kesho kutwa huyu ataisaliti nchi akipewa pesa. Unaelewa? Sijui huyu hafai hata kuongoza kuku wale mbuzi hafai, lakini sie ndio tunamkumbatia na kumuona mtu wa maana. Mtu wa maana msaliti kawasaliti wenziwe, msaliti anawasaliti wenziwe. Leo kawasaliti watu 10, 20 katika kikundi alichokuwa. Kesho akipewa dola huyu atauza nchi alafu ahame. Mnakuja kuletewa notisi, tuliuziwa nchi hii na fulani, yeye wakati huo yuko Marekani. Umefahamu eh? Lazima akili zetu ziwe, mtu yoyote akiwa mara yuko kule mara yuko kule, huyo ni mnafiki na hafai kukaa katika nafasi yoyote, wallahi nakwambia. Haya, Mwenyezi Mungu anasema imma yuadhibahum wa imma yatubu alaihim. Hawa aliyowacheleweshea hukumu, Mwenyezi Mungu anasema kuna mawili, anaweza akawaadhibu na anaweza akawasamehe. Kuwasamehe kwake kwa sababu wamesema kweli, kuwaadhibu kwao wamefanya uzembe kwa kumuacha mtume anaenda sehemu za hatari, wao wanakula bata nyumbani. Hili ni kosa. Kwa hivyo Mungu mwenyewe amewaweka hawa katika mazingira ya kuwatizama vipi. Shafahamu hapa Kaabu ibn Maliki na wenzake walitembea na maneno ya Bwana Mtume, kulil haqa, wewe sema kweli, wa in kana murra, hata kama ile haki inaweza ikakuletea maumivu na machungu, lakini sema kweli. Tayib, anasema wa akharuna, kuna wengine murjauna li amri llahi, wao wamengojelezewa hukumu zao kuingoja amri ya Mwenyezi Mungu. Imma yuadhibahum, ima Mungu mwenyewe atawaadhibu, wa imma yatuba alaihim, au Mungu atawasamehe. Ay imma an yuadhibahum in lam yatubu, kama hawakutubia Mungu atawaadhib. Wa imma an yuwaffiqahum litauba, ima Mungu atawawafikisha kutubia, fayaghfiru lahum, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu yaghfira lahum, atawasamehe. Wallahu alimun, Mungu anajua mkweli ni nani. Hakimun, na Mungu anafanya mambo kwa hikma. Kwa nini kachelewesha hukumu yao hawa? Ni kwa hikma maalum. Ay alimun bi ahwalihim, hakimun fima yafaluhu bihim, ana hikma kwa yale yatakayoyafanya kwao. Wa haulai thalatha, na hawa watatu almadhkuruna, ndio wale waliotajwa. Wametajwa watatu hawa katika kauli ya Mwenyezi Mungu aya ya 120 na 18. Allah mtukufu anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na juu ya wale watu watatu ambao wamebakishwa wao hukumu yao, Hata idha dhaqat alaihimul ardu, wakaishi katika hali ngumu mpaka ardhi yote ikawa inawabana, imefinyika, hawapumui, hawana nafasi. Bima rahubat, pamoja na kwamba ardhi ni pana. Wadhaqat alaihim anfusuhum, nafsi zao zikawa hazipumui, nafsi zao zikawa zimefinyika. Wadhannu, lakini wao wenyewe wakawa na yakini kabisa, alla maljaa min Allah, kwamba huna mahala pa kumkimbia Allah subhana. Wakawa wana yakini hiyo, alla maljaa min Allah, kwamba hapana mahala pa kukimbia kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ilaihi. Ukitaka salama ukimbilie kwake. Ukimkosea Mungu huna njia na mahala pa kukimbilia isipokuwa ukimbilie kwa Mungu mwenyewe. Hawa maswahaba watatu walikuwa na yakini, wadhannu, walikuwa na yakini ya nini? Alla maljaa min Allah, kwamba hawana mahala pa kukimbilia kumkimbia Mungu wasalimike na adhabu zake, illa ilaihi, isipokuwa waliona mahala pa kukimbilia ni kwa Allah mwenyewe. Na wewe ukiona umekwama, ukiona umeharibu, ukiona umekufuru, ukiona umeaswi, huna mahala pa kukimbilia isipokuwa kimbilia kwa Mungu mwenyewe. Mlilie Mungu mwenyewe, mtake msamaha Mungu mwenyewe, mtake maghfira Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe atakupokea, huna mahala pengine pa kwenda kuomba msamaha. Tumefahamiana hapo eh? Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma taba alaihim liyatub, kisha Mungu akawaonyesha njia ya kutubia ili wapate kutubia. Inna Allaha huwa tawwabu rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba tena ni mwingi wa rehma. Wakad waqafa amruhum, anasema mfasiri, jambo la maswahaba watatu hawa, kesi ya maswahaba watatu hawa ilidumu 50 lailatan, misiku 50. Wahajarahumu nnasu, watu wote wakawatenga, Madina yote ikawatenga, haiwatolei salamu. Hata wakitoa salamu wao watu wamechikichia. Amri ya Mtume, usifanye maskhara.